Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo tumemtafuta Dotto Magari tumekuja kuzungumza naye mawili matatu. Kumbuke Dotto bwana ni rafiki wa karibu kabisa, ama ni muasisi wa mambo ya influencer, lakini pia Dotto bwana ana ukaribu karibu fulani hivi na kina Mwijaku, maana walipataga nafasi wakaonekana sehemu.
Samahani, yule tu tunaunganishwaga naye kwenye matangazo.
Mbona Dotto, sogea hivi kwa ukaribu ndugu yangu.
Siwezi kuwa karibu na mtu kama yule, mtu bichwa box, mtu I make sense, I need you.
Aya. I make sense?
I need you.
Yaani hiyo
Anachokifanya akielewi kwenye hii dunia.
kivipi? Dotto, sogea hivi kwa ukaribu bosi wangu. Unajua mic iko mbali, utakuwa usikiki. Ko I make sense?
I need you.
Anachokifanya kwenye dunia.
Akielewi kabisa.
Kivipi yani?
Huwezi kufanya vitu kama vile utovu wa nidhamu wa kijamii yani. Kwa sababu wale wasingeleta fujo samaya yeye. Ina maana unapokuwa sehemu lazima uwe na misimamo yako. Sawa, bwana, mimi nina familia, heshimu familia yangu na unifanyie hivi, unifanyie hivi na usifanye hivi muda fulani. Yule lazima naye aogope. I make sense, yani unawavuruga watu. Kwa hiyo mtu anakuwa ajishikilii, akuogopi, akuheshimu. Mbona kuna watu wale wanaishi nao sana na wana nidhamu.
Unaishi nao sana?
Watu wapo wanaoishi nao wale kama wanavyoishi na wewe bichwa box, mtu mjinga yule.
Subiri kwanza. Na wewe unaishi nao hivi?
Nasema kuna watu wanaishi nao wale wana nidhamu tofauti na wale walivyofanya.
Okay.
Ina maana wewe mwenyewe mlengwa, mwenye mlango, mwenye ufunguo wa mlango, inatakiwa uwe na misimamo. Bwana, usifanye ujinga huu na hamna ujinga huu, na usipige simu mpaka nipige mimi. Ana misimamo hiyo, yaani misimamo yake ya mitandaoni na anaipeleka mpaka kwenye familia zingine tofauti. Kwa hiyo ni ujinga. Kwa hiyo yeye ndo mwanzishi wa chanzo. Ina maana angekuwa anaunguruma kama simba kweli, Yuda, aje, kibao.
Yeah.
Nidhamu ipo. Ina maana yeye mwenyewe jinsi alivyoweka yale maisha yake pale katika yale maisha mengine, maana inabidi waende vile vile. Lakini angeabadilisha maisha, angekuwa maisha huko ya huku tofauti au ya huku kama ya huku, pale pangekuwa kuna nidhamu.
Subiri kwanza. Nataka uzungumze kitu kwenye zile video. Wewe ulipata nafasi ya kuziona?
Si mimi, watu wengi wameziona, jamii nzima imeona. Ukisema mimi ina maana kama unanionea au unanitafuta.
Mimi mwenyewe nimeona. Mimi mwenyewe nimeona.
Kwa nini uniambie mimi nimeziona peke yangu?
Wote tumeona.
Mimi mwenyewe nimeonyeshwa. Kwa roho, unajua kuna watu hawafanyi kazi yote, kazi yao kuangalia kwenye mitandao tu, ukikosea tu wanaanza na wewe.
Ndio. Ndio. Kwa ukaonyeshwa zile video. Sawa, kwa upande wako wewe, unahisi Mwijaku anakosea wapi baada ya hizi video kuonekana kwenye mitandao ya kijamii?
Yule labda niseme ni mtu mjinga. Alafu tunavyomzungumzia kila siku mtu mjinga tunampa mileage. Yule ni mtu mjinga kabisa. Sijui umenielewa. Itakiwa uwe na misimamo na mipaka yako. Wewe ndio nakuhudumia, lakini mimi nina familia, usije ukafanya ujinga huu. Hata ukisikia kuna mwenzio pembeni usije ukafanya ujinga huu. Ina maana yeye ndo hana misimamo, bichwa box. Sijui umenielewa. Bichwa box itakiwa ina misimamo. Bwana, usije ukafanya chochote kitachokisikia juu yangu mimi. Kwa sababu wewe mwenyewe bado uko muhamiaji. Sawa? Kwa hiyo vumilia, tuendelee kuishi kwa nidhamu.
Sawa sawa.
Misimamo. Ukiwa na misimamo hakuna. Ndio maana nakwambia kuna watu wanaishi nao wale, mbona wana misimamo kama watu wazima tu. Ina maana wewe mwenyewe kama una misimamo, yule naye ataishi kama unavyotaka wewe, kama yuko darasani tu. Akiondoka mwalimu kapiga kelele, akirudi kanyamaza.
Akirudi kanyamaza.
Akitoka darasani mwalimu kapiga kelele, akirudi kanyamaza. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ni misimamo.
Nakuelewa.
Ukiwa na misimamo, hata mwalimu akitoka darasani watoto wapigi kelele. Sijui umenielewa? Kwa sababu una misimamo mkali.
Nakuelewa.
Lakini yeye ana misimamo.
Sawa sawa. Kwa maana Dotto, kinachohitajika kwa Mwijaku sasa hivi ni kwamba anahitajika awe na msimamo, asiendelee kufanya kile anachokifanya kwa kutangazia watu, kwa kuonyesha.
Tuletee sifa nzuri, hata watu wengine watashindwa kuishi na wewe, watakuona wewe mapepe.
Subiri kwanza Dotto. Pale Mwijaku kweli mademu wawili alafu wa chuo kimoja?
Yule si anapata kiulaini, si anakaa Kigamboni nje ya mji. Yule anakaa nje ya mji Kigamboni, na kule ndio vyuo vingi vipo mabweni. Kwa yule si muongo muongo, bichwa box akiwa na alfadi lake la delivered na kile kingola mbele, anajiona mwenyewe anataka DC sijui nini.
Na delivery leo.
Kwa hiyo si unajua wajukuu zetu nao wakimuona na suti zake za kurudia, unajua hizi suti sisi tunapewa tu matangazo, asiwafiche sio anashonesha kwa hela. Kwa hiyo akiona zile kiasi kwa badilisha nyekundu, blue, kijani, na wale wajukuu zetu tena hivyo akitoka tena madarasani hivyo wanakuwa na hasira
Kwa maana kinachotokea ni zile suti za kupewa.
za kupewa uongo uongo. Na si unajua yule mtu ni muongo, bichwa box Kigamboni nzima anasema yake. Kwa hiyo wale najua mida anaotoka yule na ndo watoto wanaenda chuo, na mida anaorudi yule ndo watoto wanarudi chuo.
Ndio. Kwa suti Anawapaga lift njiani.
Unauliza sasa usibichwa box misifa na gari lake nyuma kaeka speaker namna hii kama vile anauza CD.
Spika ya juu.
Speaker huo utafikiri muuza CD poster. Sio unaelewa?
Ah.
Kwa hiyo bichwa box anawalingishia dolidoli. Na wale si unajua, na bichwa box si unajua, ukipanda gari lake lazima ukute milioni 2, milioni 3, 5,000 5.
Sawa. Kaiweka pale.
Kwa hiyo bichwa box lazima awe nao wengi wale, hawezi kujizuia.
Aibu.
Anajishusha.
Aibu.
Ndio maana mimi nasemaje, sisi tutaendelea kuiheshimu familia yake. Kwa sababu familia ni vitu vingine.
Okay.
Sisi tutadili na yeye bichwa box.
Okay.
Familia yetu nyumbani, shemeji yangu tunamheshimu, anaishi vizuri, sisi tunadili na yeye bichwa box.
Na ndio kinachotakiwa.
Yaani ujinga wake asifikiri kama familia itaharibika, haiharibiki. Familia yake kwa vile tutaiheshimu. Sisi tunadili na yeye bichwa box tu.
Sawa sawa. Na wewe kama mmoja ya waasisi ambao wanafanya kazi kama za DC Mwijaku, nini ambacho unaweza kumwambia kuhusu swala la familia yake?
Nimwambie nini bichwa box aelezeki?
Familia yake.
Familia haiingiliwi. Familia sisi tunaiheshimu.
Ndio.
Sawa, sisi hatuko kwenye familia, sisi tuko na yeye mitandaoni.
Na tunamwambiaje Mwijaku ili kuhusu familia yake?
Si tumwambie, tamwambia nini bichwa box aelezeki? Bichwa box unaweza kutembea naye dakika 2 umuone nyuma. Hata aliko kata kona. Dakika 2 nusu kimoto, yani hivyo haelezeki. Yani ana, yani sijui kalisomeaga nini Mzumbe. Sijui umeelewa, I make sense, yani anajishusha. Sisi tutabaki kuwa kwa vile vile na maisha yetu. Anajishusha.
Doto.
Yaani hicho anajishusha. Kwa sababu sasa hivi hata mtu mwenye akili zake timamu hawezi kumconvince bichwa box eti tukutane sehemu fulani. Anajua kabisa ninavyochati naye huyu kuna mtu anajua. Na hakuna mtu mbea kama Mwijaku. Mwijaku ni mbea dunia hakuna.
Usiniambie.
Yaani wanaosemaga namna wa mbea, Mwijaku namba 1. Mwijaku mbea, Mwijaku mnafiki, Mwijaku mbea, Mwijaku mnafiki.
Doto subiri. Doto subiri.
He.
Doto Mwijaku alishakufanyia chochote?
Unamjua unamsikia. Mwijaku kila kitu anakapata yeye, anzishe sehemu aonekane ndo ambaye. Mwijaku mnafiki, narudia tena. Mwijaku mnafiki, Mwijaku mbea. Kama mtu fudenke simtaji. Yaani wanaume wamekuwa wambea. Oya, hakuna mtu mbaya kama Mwijaku kwenye umbea.
Okay. Kwa maana kinachoendelea sasa hivi wewe subiri kwanza.
Jamani, kama kawaida Jizo niache maisha yangu haya.
Naona.
Maisha yangu zinapatikana website yetu, piga namba za simu tunazo kubwa ndogo jizo. Acha niko kazini.
Sawa.
Nimelogwa ni?
Doto subiri kwa maana Mwijaku alishawahi kukufanyia unafiki sehemu.
Niko kazini. Mnafiki mkubwa tena sitaki kusema kwa sababu mimi Mungu ndo mtoa riziki. Yeye akifanya hivi yule yule unajua siku zote ukienda kumnafikia mtu lazima ashangae hata yule tajiri.
Ndio. Ndio.
Mbona huyu anamwandama mtu fulani?
Ndio.
Ni mkubwa lazima nikoe.
Pole pole.
Kwa umri wangu nafaa kukoa.
Uzee huo.
Si uniambie uzee, kwa umri wangu nafaa kukoa.
Uzee huo. Sawa sawa.
Unanisikia? Unajua siku zote ukienda kumletea mtu unafiki sehemu, kama tajiri ana make sense ya need ana akili, atafikiria mbona huyu anamwandama? Huyu anamwandama mimi ndo nampa ajira.
Sawa sawa.
Ndio aliyomkuta yule kichogo mtu bichwa box.
Sawa sawa.
Bichwa box kaenda kuniandama sehemu. Mimi kufika tu nikaambiwa wewe, kumbe walikuwa wanamrekodi. Anavoniua matajiri unajua ana akili sometime wengine ndio hivyo ambea kana nao tu ambea akawa anamrekodi. Kufika unamsikia bichwa box hivyo kuwa, akasema sasa hapa sign hapa tupige picha.
Hapa hapa.
Yaani hajamaliza kuondoka gari lake anaona mimi na post nalipiwa mahela marundo ili muuma bichwa box.
Hajakupigia simu?
Hata niambia nini mimi maisha yake nayajua. Mimi namuiti, unajua siku zote mnafiki cheka naye.
Ni kweli.
Akashangaa udoto nimemuua kajua mbona anaendelea kuzungumza.
Ni kweli maneno yako.
Kumbe mimi nina elimu kushinda yake. Mimi nina elimu dunia ya mtaani. Yeye ana elimu ya darasani. Yeye ana elimu ya watu wawili, mimi nina elimu ya peke yangu.
Sawa sawa.
Tofautisha hivyo vitu. Ana elimu ya kufundishwa na watu kama 7. Maana walimu wanakuwaga 8 7 darasa moja.
Nane sawa.
Lakini mimi nina elimu ya peke yangu ya mtaani.
Sawa sawa, kwa hiyo hicho ndio mlichotofautiana wewe na Mwijaku. Lakini Doto kapigiwa simu na Bangeni.
Halo. Salama nani? Niambie mjomba.
Safi. Nakuja lini sasa kufanya service mjomba?
IC zangu afu ngoja wewe ulivyonipigia IC zangu zote za kule nyumbani kwa watoto, kule nyumba yangu ya ulisi zote zinakuwa kama nzito hivi. Hebu ngoja nirudi nyumbani kague nyumba zangu zote. Alafu nikwambie uje kupiga usafi. Fundi wangu IC huyu. Sawa fundi?
Sawa sawa.
Haya ngoja namaliza hapo kakague. Fundi wangu IC huyu. Haya, hata simu hapo napokea simu ya shangazi yangu Bagamoyo. Shangazi. Shangazi.
Halo. Sasa hivi.
Salama shangazi.
Shangazi yako huyo hapa.
Mpe simu. Shangazi yangu Bagamoyo huyu. Shangazi. Shikamoo.
Oh. Marahaba, ujambo?
Sijambo shangazi, vipi?
Tunakutafuta mwenzetu kimya.
Sikukuu imepita, ngoja nikuangalie chochote. Samahani shangazi.
Haya babangu.
Sasa hivi nakuangalia. Uko na Mwamtolo wote mpo hapo nyumbani eh?
Tuko wote hapa.
Shangazi yangu Bagamoyo.
Doto, kumbe familia unaijali.
Familia ninayo, shangazi yangu huyu kutoka baba ndo yeye.
Na unaijali familia.
Huyu ndo kila kitu, hata maiti yangu haijazikwa atakuja huyo wa kwanza.
Sawa sawa. Shangazi itabidi akate simu hapo tuendelee kuzungumza kidogo.
Haya, shangazi niko kwenye interview na kutumia hapo. Huyu ndo shangazi yangu mkubwa. Sasa hivi kwa namtuma mtu hapo. Sawa?
Haya baba. Haya, mjambo lakini.
Wote hatujambo. Wote wazima.
Bwana, kumbe Doto familia yake anaijali. Wengine wanaweza kasema kutoka
Mimi lazima kila siku anipigie simu, huyu yuko Bagamoyo. Kila siku ya Mungu lazima anipigie simu. Halali bila kunipigia simu.
lazima kujulie hali.
Lazima anipigie simu.
Bwana baba sikashakufa. Lazima akujulie hali.
Lazima anipigie.
Shangazi ni baba wa pili wanasema. Sawa, Doto, tumalizane na swala la Mwijaku. Nini hasa unaweza ukamshauri kwa kipindi hiki kutokana na hili sakata analo lipitia?
Gari yangu nilienda kusajili. Tulieni leo simu nyingi. Halo.
Doto.
Tayari gari eh?
Nimeshapika kadi hapo, nasubiri namba plate zikinifikia hapa nitakwambia utume mtu aje.
Doto bwana, simu ni nyingi hapa.
Haya. Gari langu nimeenda kusajili. Lazima niheshimu katiba ya nchi.
Una magari mangapi?
Na magari ya kawaida tu.
Mangapi?
Ya kawaida tu. Haya. Yaani mimi kwa siku napigiwa simu hata 800, wengine hadi nasahau.
Wewe
Mungu tu. Unaweza kuwa umesoma na hata simu mbili kwa siku usipigiwe.
usipigiwe, ni kweli. Usije ukaniambia ndugu yako akasoma lakini simu hapigiwi.
Sijui, maisha ya kawaida tu, mambo ya Mwenyezi Mungu hayo.
Kana pia. Lakini Doto sawa, kwenye hili ambalo limemtokea Mwijaku, nyinyi kama watu ambao bado mpo kwenye mitandao, mpo kwenye industry, nini hasa mmejifunza?
Tumejifunza vingi. Tushaogopeshwa wengine. Kwa sababu wengine washazoea Waislamu kuwa wanawake watatu, wanne. Sawa, hiyo ni yani hiyo ni dunia ndio ilivyo. Lakini sasa tena utaogopa kwenda kudili na watoto 2000 utakuja kuzalilika bure.
Na dini pia
Na sisi watu wakubwa, si watu wakubwa, ni wakubwa kidunia. Dunia inatuangalia. Ndio kuna yani kuzalilika ukwepi, lakini kijinsia gani likukuta mzaliliko? Sijui umeelewa? Kuzalilika wote tunazalilika kila siku, ni kawaida kibinadamu. Uwe tajiri uwe maskini utazalilika tu Mungu akitaka. Au binadamu akitaka. Sijui umeelewa? Binadamu huwezi kuwazuia, wana nguvu nyingi. Wewe binadamu utategewa hichi, utategewa hichi, dunia hii. Huwezi vyote kuvizuia juu kwa juu angani. Vingine vitakupita. Kwa hiyo kuzalilika hatukwepi. Lakini huwezi jua unazalilika kijinsia gani. Kuna mwingine umelazimishwa au umeviziwa. Sio umeelewa bwana? Umeenda sehemu watu wametegesha makamera hivyo. Kamera siku hizi ziko mpaka za jicho, ziko za kope, ziko za meno. Kwa hiyo vitu vingi, teknolojia kila siku inaongezeka. Sawa, lakini kuzalilika kwa bwana kataka.
kivipi?
Huwezi kuwatumia hao wajukuu bado akili zao na hasira na maisha. Alafu kawaachisha paka chuo. Unajua kawaachisha paka chuo. Nyie hamjui tu, hawasomi hao.
Hawasomi pia.
Hawasomi hao, kawaachisha paka chuo kwa ujinga wake.
Kiaje? Pale si wamesema unaona tutazieneza hizi video kwa watu wawili tu darasa zima.
Chuo sasa si chuo tu, chuo jina. Hivi mtu anaosoma chuo yuko na walimu atafanya ujinga huo? Iko chuo jina tu. Wengi wanatukutana nao kwa wanatuambia chuo saa 9, saa 9 unamkuta pale pale ulikomkuta mwanzo. Hatutaki kusema mengi kwa sababu si binadamu, tuna watoto wa kike. Tunamuomba Allah tu atupitishie ile balaa. Mimi nina watoto wa kike.
Sawa sawa. Doto, nataka tumalizie hapo wakati tunamalizia.
Hata kama hatuna watoto wa kike watakuja. Sijui mimi naelewa.
Moja kati ya watu ambao walimsema
Kwa hiyo tunamheshimu Allah tu atupitishie ile balaa.
sawa. Moja kati ya watu ambao walimsema vibaya Haji Manara kipindi ambacho alimwacha mkewe na Mwijaku pia.
Nakwambiaje, yeye ndo namba moja dunia nzima kwenye mitandao ya kijamii huyu Bichwa Box, kuwasema watu vibaya kuhusu mahusiano yao. Leo Mungu kamuonyesha, kamtia aibu kubwa, tena aibu kubwa.
Kamtia aibu.
Tena watu paka wanakatana visu. Bora hata ingekuwa aibu tu ya kawaida juu kwa juu. Yaani Mungu jua unaambiwa malipo hapa. Hivi nizielewe ninyi wana habari. Malipo hapa hapa duniani, ukimtendea mtu ubaya, yeye akisema Mungu umeliona hili na wewe ndio utalimaliza. Basi ogopa mtu huyo. Lakini yule mtu umemtendea ubaya akakufuata, sijui nini kakutoboa na peni, sijui nini. Mungu alipokei. Lakini mtu akumtendea ubaya arudishi, muogope sana. Yeye anasema Mungu umeliona hili, basi lipokee.
Wewe ndio muhusika.
Wewe ndo waja na wewe ndo ulotuleta. Basi mimi ndo dua zangu hizo. Sinaga kitabu chochote. Mimi basi napigwa mawe mengi wewe. Wengine wakiniona nimeamka asubuhi nimeposti wanalia kwa mganga. Kwa nini kaamka Doto Magari hivyo? Lakini mimi dua yangu hii moja, Mungu wewe ndo waja na ndo ulotuleta. Yapokee haya kabla hajanifika.
Kabla
Anayapokea ghafla, yani mara moja.
sawa sawa.
Wala usihangaike na mtu. Mimi babu yako napigwa mawe mengi wewe. Nategeshewa vitu, wananirekodi watu wakinipigia kwenye simu, niongee ujinga tu, wauze voice wanipeleke wanitoe kwenye reli.
Utoke kwa Mange Kimambi.
Basi mimi naanza na matusi kwa sababu wananijua nilikotokea. Hata serikali inajua Doto alikuwa anapiga debe anachukua vya watu. Mimi sijifichagi, ndio maana maisha yangu yamenyooka.
Kwa hiyo ukinipigia tu simu najua wewe umekujaje. Yaani ukianza tu umenipigia afu unalifikiria la kuongea, naanza hapo hapo na wewe. Wewe rekodi tu.
Utajua mwenyewe.
Utajua mwenyewe.
Afu peleka namna
Wewe peleka unakoenda. Sina kibarua chochote mimi, bado niko mtaani.
nayo ndo maisha.
Haya ndio maisha tuliokulia. Kwa hiyo hata nyinyi mnaonipigia simu na nirekodi, jiangalieni.
Doto sasa kwa
Yaani utajirudia mwenyewe na nitakuchosha tu mahakamani na utakaa wewe ndani. Kwa sababu simu yangu mimi inarekodi muda wote.
Doto, kwa kumalizia, unamshauri nini MWIJAKU kwenye
Utamshauri nini mtu kashaamua maisha yake yawe hivyo? Bichu samani wewe mwanahabari. Mimi sija kuwashauri watu hapa. Mimi mwenyewe nasubiri nishauriwe.
lakini mnakutana kutana kwenye kazi za pamoja,
Samahani mwanahabari. Nikutane na nani? Usinikutanishe na bichwa box bwana, I make sense, I need you some people day.
kwenye kazi zenu za pamoja,
Kazi gani za pamoja? Mimi kwanza sasa hivi hata nipewe naye mkataba nakataa. Aanze yeye, mimi nitamaliza siku nyingine. Siwezi kukaa na mtu bichwa box, tuonekane wote akili zetu moja. Mimi angalau watu wananiambiaga sina elimu, lakini nina elimu kushinda alosomeshwa na walimu 7 shuleni. Mimi hapo naoniona.
ila
Mimi nategewa vitu vingi wewe. Usinione hivi mimi naamka. Mimi nikiamka mpaka narudi jioni na sali. Nategewa vitu vingi wewe. Acha hii mitandaoni kupigiwa simu mtu anakurekodi. Nategewa vitu vingi wewe. Usinione hivi. Eh bwana, usinione hivi.
vitu ni vingi.
Mganga wangu tusema simjui, mimi namjua Mungu tu. Ningekuwa namjua mganga wangu ningempa hata nusu utajiri wangu. Lakini mimi namshukuru Allah tu.
Sawa Doto, tunamaliza.
Ndio maana nakwambia kuzalilika mimi time yoyote itatokea, hatuogopi. Sawa, kwa sababu viumbe mko wengi wabaya. Hata wewe unakuja kunioji si kiumbe mzuri.
Sawa sawa Doto, tunamalizia.
Sijui unanielewa? Hata wewe si kiumbe mzuri.
Nakuelewa.
Mwanahabari.
Tunamalizia hapa Doto, kweli huwa kushindwa kuandika mtoto anaenda shule?
Vitu vya kawaida hivyo. Kwani mimi kukosea kuandika wewe ndio inakutisha?
Jamani, jamani.
Wewe mbona mimi kuna vitu ninavyo wewe hauna duniani?
Ndio
Sasa wewe umepanga mpaka leo unakaa kwenu Kigamboni kwa mjomba wako sio nani?
kwa babangu, nyumba ya urithi na mimi japo kwa babangu haja.
Sasa. Haya, sasa.
Subiri kwanza Doto. Doto, wewe kweli wakushindwa.
Mimi nina ajira hii hapa, nimeajiriwa Jizo, nauza viredio.
Hatujakataa.
Tunazo spika kubwa ndogo, masabufa yote tunazo.
Hatujakataa. Kwa tunakubaliana Doto.
Tufollow kwenye website yetu, namba za simu ziko, ogopa matapeli. Jizo hizi hapa. Tunakuletea kokote.
Doto tunakubaliana hujui kusoma.
Kwani mimi naongopaga mjukuu wangu vitu hivyo? Mimi siwezi kuongopa, mimi mkubwa.
Sawa.
Kwani nikisema sijui kusoma wewe kwako unamegeka?
Hapo sawa.
Sasa sijui kusoma lakini chochote ninacho mfukoni cha kukufanyia uniheshimu.
Sawa sawa.
Hemu acha kuidharau elimu bwana. Hatutaki kuongea mengi tukaonekana si elimu tunaidharau. Hao wasomi si ndio walotuajiri wanatuongoza.
Sawa.
Mbona nigombanisha na wasomi binti yangu? Nimekupokea vizuri interview yako. Hemu weka nikujibu kwa speaker. Nimekupokea vizuri. Sasa hii tena unaleta mbwembwe.
Doto, tuseme asante sana.
Usinigombanishe. Mimi nakukubali mjukuu wangu, uje kunioji vitu vyema.
Basi. Basi. Basi tusigombane.
Elimu wote tunaipenda, sema tulichelewa kuifahamu.
Na maisha pia.
I make sense, I need you some people day, you know? This is again repeat. Unataka nikurudie tena maneno haya haya?
Hayo ya kizungu sasa. Hayo anamaanisha nini?
Mimi naipenda elimu hata sasa hivi uniambie twende ukasome miaka mingapi niijue.
Doto, subiri.
Naenda.
Hayo uliyozungumza yanamaanisha nini?
Mimi naipenda elimu bwana, acha kunifanya mimi mwenyewe nalia unaona.
Doto analia jamani.
Sijui kusoma hapo unanichanganya, mimi naitaka elimu.
Doto analia jamani.
Hebu niache.
Doto usilie, Doto usilie. Kusoma kusoma.
Mimi naipenda elimu.
Basi Doto yaishe. Jamani, nimefanya Doto analia. Mbona aibu hii nasikia.
Nadhalilika sijui kusoma.
Basi Doto usilie. Basi Doto usilie.